Kwa nini usingenieleza kabla? Umenitesa na unaendelea kunitesa zaidi. Utafanya nini ili kunisaidia Swedi? Najisikia vibaya sana mwenzio. Aliongea kwa sauti ya chini akiwa anadondosha machozi. Mwili wake ulikuwa umelegea sana, macho mekundu na ya kurembua. Hakuweza kuvumilia zaidi ya kulia tu kwa kwikwi. Alitamani niondoe hali ya ubikira na kumpeleka kwenye utamu zaidi. Maneno ya Gertrude yaliniumiza sana moyo wangu kwa kweli. Nilimwonea huruma alivyokuwa akijigaragaza pale kitandani. Machozi yalichuruzika kwa kasi, nilizidi kuwaza zaidi. Au ni kwa vile ndo mara ya kwanza kukutana na yeye ni? Lakini hapana, sijapaniki. Labda ni uzuri wake unanichanganya tu. Au ni chango la tumbo limenisababishia hili. Sasa tatizo ni nini? Nilijiuliza bila kupata muafaka wote. Sikuweza kuhisi kitu chochote zaidi ya ugonjwa wa kawaida. Tuliupitisha usiku huo usio na ladha ya mapenzi. Si mimi wala Gertrude, wote tulihuzunika. Kwa ujumla, maisha ya ndoa niliyaona machungu kama shubiri ya pengine, machungu kama mitishamba. Nilishindwa kuelewa ugonjwa huu ulitokea wapi na umesababishwa na nini. Nyumbani kwangu nilipaona kama jehanamu. Sikuona raha kuwa nyumbani kwa mke wangu. Alikuwa analalamika kila siku, kila dakika kuhusu ndoa yetu. Tofauti na ndoa nyingine, zikiwa changa, watu huwa wanatamani wapate hata likizo ya miezi kadhaa ili wawe pamoja na wandani wao. Hapo nasemea kwa wale wafanyakazi kama mimi. Mimi Swedi kama mtu mwenye uwezo wa kutunga uongo, basi nilijitahidi kumridhisha kwa maneno matamu niliyoamini yangemfariji. Uongo una mwisho wake, kumbuka hilo. Lakini hata hivyo, ni mtu gani atasikiliza uongo kila siku? Kuumwa ni kuumwa ndiyo, lakini kuumwa gani huko kusikoisha? Nilikuwa natoka kazini saa 10 kila siku, lakini cha ajabu nilikuwa nikitafuta sehemu ya kupoteza muda ili mradi nirudi nyumbani usiku, nikiamini mke wangu atakuwa amelala. Siku zote nilitumia njia hiyo, hata kunywa pombe nikajifunza ili mradi nikwepe kugundulika udhaifu wangu. Si mitishamba wala hospitali za kawaida, kote nilienda, bado ikawa si kitu. Siku moja mke wangu aliamua kuelekea kazini kuuliza kuhusu ratiba ya kazi zangu. Alimkuta mzee Jofu mwenyewe. Shikamo baba. Mke wangu akamsalimia pale alipofungua mlango wa mzee Jofu. Marahaba mchumba mzuri. Mzee Jofu akaitikia salamu kama vile anamuona mke wangu ni mtoto mdogo. Hata hivyo, Gertrude mke wangu hakujali. Aliona ni utani tu, kwani anajua dhahiri kabisa yule ni shemeji yake. Shemeji, nimekuja nina shida. Gertrude akasema na kusubiri kitu ambacho angeelezwa. Mzee Jofu alionekana kutingwa na shughuli nyingi sana pale ofisini. Aliinua kichwa chake na kumtizama Gertrude kwa macho ya huba. Shida gani shemeji? Wala usistuke, ni shida ndogo tu, Gertrude akasema akiweka pete yake ya ndoa vyema. Shemeji, sema kama ni pesa nitakupatia, au ni mambo ya familia unataka kunieleza? Ndiyo. Ulijuaje? Najua, maana nyie wanawake mmeumbwa na aibu sana. Jambo dogo unaweza ukaogopa kumweleza mwanaume. Ni jambo dogo kwa kulitizama, lakini kwa undani ni jambo kubwa sana. Sawa, ulitaka tuzungumzie faragha kidogo? Hapana Shem, naomba nikueleze hapa hapa. Sawa, nimekuruhusu, lakini ningependelea tutoke tukazungumzie nje ya ofisi, kwani mambo haya hayahusu ofisi, tunayazungumzia nje ya ofisi. Naomba nizungumze hapa, ni kwamba sitatumia hata dakika 3. Okay, sema. Naomba unieleze, mume wangu anatoka kazini saa ngapi? Wewe kwani kakwambia anatoka saa ngapi? Mzee Jofu hakujibu swali kama alivyoulizwa, bali naye aligeuza swali upande wa mke wangu. Anasema saa 5 usiku. Basi inawezekana. Kwani mama, unaweza kuniambia maana ya kazi ni nini? Mzee Jofu aliuliza swali kwa mtego wa kisa. Kazi kama ninavyofahamu ni kitu au ni shughuli inayoleta kipato. Aha, kumbe unajua.
Mama nenda, nitakuambia. Maana yake siku nyingine ukiwa na muda. Lakini bado hujanijibu mume wangu hutoka saa ngapi kazini? Sawa, hutoka saa 10 jioni. Saa 10 jioni alafu hufika nyumbani saa 5 usiku. Ina maana Swedi hurudi nyumbani usiku? Mzee Jofu alimtolea Gertrude macho ya mshangao, huku akishika kiuno kana kwamba haamini maneno ya Gertrude. Ndiyo shemeji. Siamini kabisa. Siku zingine huwa namruhusu saa 9 na siku ya Jumamosi anatoka saa 6 mchana. Mzee Jofu alizidi kuongezea chumvi. Nia yake ni kuvunja ndoa yangu ili afaidi yeye. Alipania kuvuruga ndoa yangu kabisa. Sikujua hata nguvu zangu za kiume zilipoisha ni kwa sababu yake. Yeye ndiye aliyetuma watu ambao walivaa kama daktari kuja kunipiga sindano ya kuua nguvu za kiume. Shemeji, ina maana maneno yako ya kweli kabisa? Shem, nikudanganye ili iweje? Sitaki kukuvunjia ndoa yako, lakini ukweli mumeo hakupendi. Anasema sana kila siku hapa kazini kwamba hajawahi kufanya tendo la ndoa na wewe. Eti mke gani wa kutafutiwa na wazazi? Ana mpango wa kukufanya kuwa kijakazi hapo nyumbani. Eti nini? Shemeji, naweza kuyaamini maneno yako? Kwani ni miezi miwili sasa hajanigusa kabisa. Kila siku anasingizia kuchoka na kuumwa. Raha ya ndoa iko wapi Shem? Naomba unipe ushauri, nimechoka kuvumilia na mateso haya. Usichoke shemeji, vumilia, tabia itabadilika. Yule bwana anapenda watoto wa shule sana na mshahara wake mwingi huishia huko. Juzi tu kashikwa ugoni na mtoto wa shule ambapo alitolewa faini ya shilingi 700,000. Huwezi kuamini, lakini ndivyo inavyotokea. Mumeo ni mkware kweli. Naomba usije ukamweleza maneno haya, naomba uyafanye kuwa siri. Nitakueleza mengi, siwezi kuvumilia ukateseka binti wa watu. Asante sana Shem, leo atanikoma nyumbani. Gertrude aliondoka akiwa na mawazo chungu nzima. Machozi alimlengalenga, moyo uliuma sana. Waliagana na Gertrude, lakini moyoni mzee Jofu alibaki na sononeko la upendo kwa mke wangu, na aliamini kumpata kwa jinsi alivyonitumia madaktari wanipige sindano kuua nguvu za kiume. Aliamini njia hiyo aliyotumia ya kuua nguvu za uume wangu angeweza kumpata mke wangu, na lakini angeshindwa njia hiyo lazima angeniua, maana yule jamaa alimpenda sana mke wangu. Yaani Swedi ndivyo alivyo. Nimemtunzia boma langu ili awe wa kwanza kulibomoa, lakini hataki. Anapambana na watoto wa shule. Haipiti hata siku moja haachi kusema anaumwa, sijui kichomi, mara nimechoka, kumbe anachoshwa na hao makahaba wa shule. Gertrude alizidi kuwaza njia nzima. Kwa mawazo aliyokuwa nao, hakuwa anaelewa sehemu alipokuwa anapita. Muda wote alikuwa kashaipita nyumba yetu, maana alikuwa na mawazo mengi sana. Ilikuwa siku moja ya Jumamosi. Siku hii alitokea kazini. Hakuweza kuzungumza chochote na mimi. Alionekana mwenye ghadhabu kali sana, hakutaka hata kunikaribia. Alikwenda kujipumzisha kitandani. Macho yake fika yalijulisha kwamba alikasirika sana. Nami niliogopa kuuliza, kwani nilijua lazima alichukia kutokana na matatizo yangu. Sikuwa na lingine kichwani. Wakati wa kulala ulipofika, nilitoka sebleni ambapo nilikuwa nikitazama mkanda wa dini na kuelekea chumbani. Nilijawa na wasiwasi kwamba usiku huo kungekuwa na kitimtimu kikali sana. Dalili niliona toka mapema kabisa. Sikuwa na amani na maisha yangu. Hofu kubwa ilikuwa kwa mke wangu ambaye hakuwa na raha kila aliponiona. Sasa hasira yake ilikuwa kubwa pale alipopewa maneno ya uchochezi na tajiri yangu. Nilitembea kwa kunyata ili asisikie kwamba naelekea kitandani. Kwa sasa nikajiongea na kufika kitandani. Nilipandisha mguu wa kushoto kwa tahadhari sana asistuke. Pia nilihakikisha kitanda hakichezi hata kidogo. Jambo hilo nililifanya kwa umakini mkubwa zaidi. Wakati huu napandisha mguu, macho yangu yalimtazama mke wangu usoni kwamba asije akastuka. Nilifanikiwa kupandisha mguu wa kwanza, sasa nikajaribu wa pili kuupandisha kitandani. Laiti ningekuwa na uwezo ningejitafutia kitanda changu. Ukweli ndoa yangu niliona chungu na iliyojaa mateso makubwa sana.
Nilikuwa mtu wa wasiwasi tupu. Kitu kingine, nilijiona nisiye na thamani duniani. Nilitamani nife kuliko kuishi kwa shida, lakini wasiwasi wangu ukawa huko ahera. Ni kukimbiliako je? Ni kwema ama ndio nitakimbilia mateso mengi zaidi? Nilizidi kuzama kwenye dimbwi la mawazo. Nikafanikiwa kupanda kitandani bila mke wangu kushtuka. Nilihisi angeshtuka angetaka tendo la ndoa wakati huo huo. Sikutaka kulala zaidi ya kulala macho wazi. Nilijua nikishikwa na usingizi ningeweza kukoroma ambapo mke wangu angeamka. Kwani nilijijua toka shuleni kwamba mimi ni mkoromaji mkubwa sana. Hata mtu akiwa jirani yangu angenisikia. Sikulala kabisa. Nilihakikisha simgusi hata kwa shuka ambapo angeamka na kunisumbua. Saa 10:15 nilisikia jogoo za jirani zikiwika. Nilijua kwamba kuna karibia kupambazuka. Nikiwa kitandani nilishuhudia miale ya mwanga ikiingia kupita dirishani. Nikajua tayari palisha kucha. Mpaka wakati huo mke wangu hakuzungumza kitu chochote na mimi. Ilikuwa siku ya Jumapili, siku ya mapumziko. Nilikuwa nyumbani na mke wangu, lakini maongezi yetu yalikuwa juu ya unyumba wetu, si kuhusu maendeleo. Hivi mme wangu, umenioa ili niwe pambo lako au kama TV unitazame tu au la? Naomba unieleze. Nimevumilia vya kutosha. Gertrude alisema kwa hasira baada ya kunitengea chai mezani. Nilishindwa hata kuokota kikombe, nikabaki nimeduaa tu. Nikanyamaza kimya. Nilishindwa niongee uongo gani? Kwani kila siku nilikuwa muongo wa kupindukia. Mara naumwa, mara nimechoka kazini, mara sijisikii. Zote hizi zilikuwa njia za kukwepa aibu. Sema! Mke wangu alifoka kwa kunihimiza. Kwani baada ya ndoa ni haki kunitendea hivi? Kila siku upande kitandani mpaka mimi nishikwe na usingizi. Nilinyamaza kwa muda wa dakika 3. Kichwa nikiwa nimekiinamisha kama kondoo, kisha nikameza mate na kulamba mdomo. Kila nilipotaka kuongea, nilijikuta machozi yakitiririka kwa kasi sana. Nilihisi labda nililogwa na walimwengu, kwani imani ya kishirikina ilitawala sana ndani ya ubongo wangu. Niliamini kujikaza na kuanza kuongoa uongo mwingine tena. Mke wangu, shughuli zangu ni nzito sana. Halafu ni za usiku mno. Huwa nachoka, nashindwa kufanya tendo la ndoa na wewe. Eti nini? Kwa hiyo kuna wengine wanaofanya nao, si ndio? Hao machangu wa shule ndio wanaokusababishia unione mimi kama ni mboga zilizochacha. Eti nashindwa kufanya tendo la ndoa na wewe. Mke wangu aliongea kwa kufoka huku akibana sauti na pua, akinigilizia nilivyosema. Hapana mke wangu, nilimjibu kwa sauti ya kidhaifu iliyojaa uoga na simanzi. Niliingia baa na kunywa, nikarejea nyumbani usiku wa manane nikiwa chakari. Mke wangu hakuweza kugundua mapema. Hata mimi mwenyewe sikujua ugonjwa huu niliupata wapi. Mume wangu. Naam mke wangu, nilimwitikia nikiwa nimeangalia chini. Kwa mbali mapigo ya moyo yalidunda. Eti unasubutu kuniitikia? Wewe mwanaume kweli? Sikutegemea maneno hayo. Nikahisi mwili unakufa ganzi. Nilijiona ninaye dhalilika hapa ulimwenguni. Unafurahia nikuite mume wangu, sivyo? Ndio. Nikaitikia kwa sauti ambayo hata mimi mwenyewe sikuisikia vizuri. Nikanyamaza, nikajikuta machozi yakinitoka. Kwa kweli moyo uliniuma, lakini sikuwa la kufanya. Sasa unataka nikuite mume wangu wakati huwezi? Gertrude, siwezi nini? Kwani umenioa ili nikupikie? Hapana, nilijibu kwa hofu. Sasa unategemea mimi nitaishi vipi? Safari hii Gertrude alishika kiuno. Mke wangu, vuta subira, nitapona. Kwani unaumwa? Ndiyo, si nishakwambia naumwa? Nilikuwa na kila sababu ya kumnyenyekea. Hivi Swedi, unataka kunifanya mimi mtoto? Kwa taarifa yako nimeshajua siri zako zote. Juzi umeshukwa ugoni na mwanafunzi ukatoa 700,000 na nimepata tetesi kwamba unapenda hawa wa kusoma. Gertrude alinishikia kibwebwe.
Huu ni uzushi wa watu wasiopenda niwe na wewe. Naomba usisikilize maneno ya wafitini. Sio wafitini, ni watu wanaokujua kwa ukaribu na tabia zako. Zogo lilikuwa kubwa ambalo lilichukua muda wa masaa 6. Baada ya hapo mke wangu aliondoka na kwenda mjini. Hakuwa na safari, bali aliamua kwenda mjini kununua gazeti la Mwanaspoti. Liliandikwa mwongozo wa kumridhisha mwenzi kiunyumba na kuliweka kwenye meza makusudi ili tu nilione. Haya, nakuuliza, umesoma gazeti nililokuwekea pale mezani? Gazeti lipi mke wangu? Nilimuuliza kwa sauti ya chini. Hili hapa. Mke wangu alinionyesha huku akinipa nisome. Mwongozo wa njia za kumridhisha mwenzi kiunyumba. Ah, gazeti hili, kipengele hiki nishakisoma. Nilijaribu kuchangamka kijanja, lakini huzuni ilibaki pale pale. Uongo! Gertrude alinishupalia. Haki ya Mungu, nimesoma kipengele hicho tena kinasisitiza suala la unyumba. Mume amtendee haki mkewe na mkewe amtendee haki mumewe. Tena hili hapa. Nilijaribu kujitetea kwa unafiki. Nilichukua gazeti lile na kupitisha macho juu kwa juu kwa haraka na kumwambia, nimesoma ndani vizuri. Nilifahamu sana nia yake haswa ilikuwa ni nini. Nilimtazama mke wangu kwa masikitiko na kumwonea huruma, lakini ningefanya nini ili kumridhisha? Naye aridhike japo mara moja. Samahani mke wangu, siku hizi nachoka kwa shughuli nzito, si mchana wala si usiku. Hata nimesahau kufanya mapenzi na wewe. Hivi wewe unavyosema siku hivi, ina maana toka tufunge ndoa tumeshafanya chochote na sasa karibu miezi 2.5? Basi nisamee mke wangu. Nikusamee kwa lipi? Usinipotezee muda. Ninachoomba ni haki yangu bwana.